Cha asili, lakini kuna vingine vimetengenezwa kabisa. Nilipokuwa pale Nairobi wakati wa kuchukua masters kwenye sola dini, Ukristo na masayansi, tulipopelekwa kwenye hayo mambo yaliyowekwa kama makumbusho ya vitu vya kale, yaani unakuta profesa anakuambia hebu mumsikilize huyu jamaa, alafu anaeleza kitu ambacho yani kwa macho ya kawaida unaona mbona hapa hamna muujiza wowote wala hakuna kinachosogea hapa, lakini unaambiwa hapa kuna kilikuwa hapa, sasa kimesogea kiko hapa, kilikuwa hapa kimesogea kiko hapa. Alafu mwisho mkirudi darasani profesa anasema hivi, niwaulize yale mlioona ni ya kweli kweli? Alafu wewe unaambiwa mwanadamu alitokana na chura, alafu hatimaye akawa sokwe mtu, akakatika mkia, alafu ndio akawa. Nini hayo masokwe mtu leo hayakatiki mikia? Si unajiuliza tu kwamba kwa nini basi ilikomea hapo? Sasa mtoto usipomwambia mapema, yeye akikutana nayo huko atasema ndio kweli. Hayo anatakiwa ayafahamu kabla hajaenda shule, ili akikutana nayo, mama wetu anasema ukitaka mambo yakae vizuri, hiyo ardhi ya huyo mtoto uiokupai mapema, iwe ina vitu mapema vya ukweli. Maana mtoto katika uchanga wake, hata mwalimu akimfundisha uongo, kama baba na mama wamefanya vizuri, anasema lakini baba na mama hawajaniambia hivi. Ndio maana shule ya Sabato ya watoto inapaswa kuwa makini kuliko zingine zote, kwa sababu hapo ndipo unapomwekea ukweli wote, na wanakamata kuliko unavyofikiri wewe. Kwa maana hiyo kwamba tunapaswa kuwa makini. Sasa inapozungumzwa habari ya matengenezo au yale mambo ambayo ni ya bandia miongoni mwa makanisa ya uongo kabla ya kilio kikuu. Sasa naomba uelewe hiki. Tunapozungumza kilio kikuu, asubuhi tuliongea kwamba ujumbe huu wa malaika watatu unaosema mtu awaye yote akimsujudu mnyama na sanamu yake, yeye naye atakunywa katika kikombe cha ghadhabu ya Mungu kilichotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Alafu anamaliza akisema hapa ndipo penye subira ya nani? Ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya nani? Ya Yesu. Sasa wakati wa kupokea mvua ya masika, ujumbe ni ule ule wa malaika wa kwanza na wa pili na yule malaika wa tatu, lakini huu ujumbe wa malaika wa tatu sasa unageuka kuwa kilio kikuu, loud cry. Kwa nini? Kwa sababu utatangazwa kwa nguvu isiyo ya kawaida na ndio unaofikisha hatima ya wote, na huo ndio utakaokuwa ujumbe baada ya mvua ya masika. Sasa unisikilize, hakuna atakayehubiri ujumbe wa kilio kikuu kama hajapokea mvua ya masika. Yaani ameshathibitishwa na Mungu kwamba huyu sasa ni wa ufalme wa mbinguni. Maana huo ujumbe unapotolewa sasa ndio utakaokuwa ujumbe wa mwisho, kwa sababu unarudia ujumbe wa malaika wa pili ukisema umeanguka, umeanguka Babeli, lakini sasa unaongeza ukisema tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi yake wala mapigo yake. Kwa hiyo unakwenda, ndio maana Biblia inamuita malaika mwingine. Yule wa Ufunuo 18 anaitwa malaika mwingine, akashuka akauangazia ulimwengu. Ina maana anatoa ujumbe. Sasa kabla ya kilio kikuu, nini kinachofuata? Isaya 2 mstari wa 2 na 3, Biblia inasema itakuwa katika siku za mwisho mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi.
Itatoka sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu. Lakini Malaki 4 mstari wa kwanza kwenda wa 5, Biblia inasema, lakini itakuwa katika siku za mwisho, rudia ujumbe ule ule, ya kwamba mlima wa nyumba ya Bwana kwa imara juu ya milima, na utainuliwa juu ya vilima, na watu wa mataifa watauendea makundi, na mataifa mengi yatakwenda kusema, njooni twende juu mlimani kwa Bwana na nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Kwa maana katika Sayuni sheria na neno la Bwana litatoka Yerusalemu, naye atafanya hukumu sasa kati ya watu wa kabila nyingi, naye atawakemea mataifa wenye nguvu walio mbali, nao watafua panga zao ziwe majembe, mikuki yao iwe miundu. Taifa halitainua upanga juu ya taifa lingine, wala hawatajifunza vita tena kamwe, bali wataketi kila mtu chini ya mzabibu wake na chini ya mtini wake, wala hapana atakayewatia hofu, kwa kuwa kinywa cha Bwana wa majeshi kimenena hivi. Kwa maana mataifa yote watakwenda kila mmoja kwa jina la Mungu wake. Neno Mungu hapo kama umeangalia imeandikwa kwa herufi ndogo, maana sio yule Mungu wa kweli. Kila mmoja kwa jina la Mungu wake, na sisi tutakwenda kwa jina la Bwana Mungu wetu milele na milele. Kanisa yaliyoanguka. Naomba usikilize sasa hapo. Tushaongea juma hili. Anaposema Waadventista wa majina, wanaohubiri habari ya kuja kwa Yesu mara ya pili, lakini hawatunzi sabato ya siku ya saba. Hao wanaitwa ni Waadventista. Wanahubiri habari ya kuja kwa Yesu mara ya pili, lakini ni Waadventista kwa majina. Halo, kwa kitu gani? Halo, kwa kitu gani? Na niliona kwamba sauti ya Mungu haiendi kule kwao kama sisi. Sauti ya Mungu inaenda kule kwao kwa mtu mmoja mmoja. Halo, kwa mtu gani? Halo, inaenda kwa mtu gani? Sasa kuna hili tena nikiliongea sijui kama itakuwaje, lakini ndio la kweli. Hata tunapofanya sabato za wageni, hata tunapofanya makambi, tunapofanya mikutano ya hadhara, hatupaswi kualika hizo kwaya zingine kama kwaya. Tunapaswa kualika mmoja mmoja, sio kwaya. Sio nini? Maana ukishalika kama kwaya, umewaalika kama mhudumu. Na bado kitabu cha Roho ya Unabii kinasema hata kwaya zetu hazipaswi kwenda huko. Ni mpaka tu kama wanaenda. Roho ya Unabii inasema wahakikishe kwamba wao ndio watakao tawala ratiba, sio watakaopangiwa ratiba. Anasema kama Mungu ataona kuna haja ya wao kwenda huko. Anasema kama wataenda, Mungu hataenda pamoja nao wala malaika hatawalinda. Sasa wakati mwingine tunafanya mchezo, tunawaalika mpaka kwaya, alafu tunarusha kwenye oh, tulikuwa na kwaya ya kanisa fulani, wamekuja, wameimba, wamecheza, wamefanya madudu yao yote, na tunafikiri huyo uinjilisti.
sio uinjilisti. Hiyo sio maana ya kuchangamana. Biblia na Roho ya Nabii inasema Yesu alichangamana nao. Tatizo letu hatujajua njia sahihi ya kuchangamana nao. In fact hata zetu hapa wanaoabudu siku ya sita, ninakuuliza swali, tunafanyia kazi Waislamu au tunafanyia kazi Uislamu? Tunafanyia kazi Waislamu au tunafanyia kazi Uislamu? Sasa kuna matendo mengine tunafanya, hatufanyii kazi Waislamu, tunafanyia kazi Uislamu. Maana ukienda kwa Uislamu ina maana unafanyia kazi na system ambayo huwezi. Sasa kesi itakuwa kwamba hujasoma vizuri habari ya Ufunuo sura ya 9, kwa sababu imetoka wapi? Kwenye shimo la kuzimu. Imetoka wapi? Kwenye shimo la wapi? Kesi ambayo wewe hujafahamu ni hii, kwamba hao rafiki ni tawi la Roho Katoliki. Hello. Wewe usione wanagombana ili tu kuwageresha kwamba wanagombana. Shetani anachofanya ni divide and rule. Wagawanye watawale. Na unaweza ukajiuliza swali, kwa nini sasa kwa Waadventista Sabato kunaonekana watu wa mapepo? Na unaweza ukashangaa, ni mtoto wa mchungaji, ni mtoto wa mzee wa kanisa, ni mtoto wa masi, ni mtoto wa mshiriki mwaminifu kabisa, lakini unakuta ana. Unajua hili kanisa lilipoanza la Waadventista wa Sabato, maana lilianza milima ya Pare huko, huko Mamba, huko Kovugwama, huko likaenda Majita, likaenda huko Mbeya. Kwa kanisa la Waadventista wa Sabato, mtu kanisani akionekana ana pepo, cha kwanza walichokuwa nauliza, ameenda kwa mchawi nani? Hakikuwa cha kawaida kabisa. Hukuwa unaona mchungaji hubiri alafu baadaye asema wewe tangu uanze mwisho ya hubiri na yaita dakika za mwisho. Hii ni injili gani hiyo? Wewe badala ya kuwaita watu kwa Yesu unawaita kuwatoa nini? Mapepo. Si umekuwa mpunga pepo wewe? Na hata hivyo nakuonya, hata ukiwa kwenye mikutano ya hadhara, ukiwa kwenye business ya kuhubiri injili, wakati wa ibada inaendelea, usishughulike na mapepo. Kama mmoja amekamatwa na mapepo, waambie mashemasi wawachukue wakamweke kwenye chumba fulani huko watulie, mumalize ibada ndipo mshughulike na mapepo. Ukishakuta pepo linakuja wakati wa ibada, shetani anataka kuwaharibia ibada. Usikubali kufanya business ya mapepo katikati. Yesu kwani alipokutana na mapepo alisema, mwambia wewe ni mwana wa Mungu, asema nyamazeni. Na sio hakuna business ya kupishana na mapepo. Wewe ukiona pepo umeliombea, unaliambia toka kwa jina la Yesu, alafu linakwambia sitoki. Usihangaike kuita kwaya wakaimba, maana Yesu alisema nina. Wewe ukishakuta mamlaka hayapo, nenda akatafuta kwa kuimba. Ndio maana ushangaa unaimba. Hiyo mmekuwa kwaya moja na yenyewe. Yesu alisema ninawapa mamlaka ya kufukuza pepo. Ndio maana nakwambia we chunguza tu pale nyumbani. Kama mama ametuma kijana kwamba aende akalete kuni, alafu kijana anasema sitaleta, alafu mama akishaanza kauli inayosema hujui kwamba mimi ni mama yako. Umama hautangazwi. Umama ni heshima inayokuja kwa huduma unayotoa. Wewe ukishakuta kwamba mama asema hujui kwamba mimi ni mama yako, hujui kabisa kwamba mimi ni baba yako. Tulia, utoe huduma za kibaba, watakuita tu baba, usijie baba. Kwa hiyo mapepo unatakiwa kwanza wewe, kwanza hatuna uwezo wa kutoa mapepo. Uwezo wa kutoa pepo unatoka kwa Yesu. Ndio maana Yesu anasema kwa jina langu mtawafukuza mapepo. Fanya mahusiano sahihi na Yesu, mapepo yakimbia. Haleluya. Jamani, haleluya. Alafu usijifanye wewe ni wa business ya kutoa tu mapepo. Mara nyingi sasa kuzoea tu kwamba wewe yanakuja kwako. Yesu anasema tunapokuwa kazini mwa Bwana, tunapopeleka injili ili Yesu afahamike, pepo likija litatoka ili watu wapate kumpata Yesu. Haleluya. Sasa unaomba uelewe hivi. Roho Nabii nasema naliona kwamba Mungu ana watoto waaminifu miongoni mwa kanisa wa majina tu na miongoni mwa makanisa yaliyoanguka. Na kabla ya mapigo kumwagwa, sasa hapo ndipo uweke tahadhari. Wachungaji na watu wataitwa kutoka katika makanisa haya na furaha watapokea kweli. Jamani, mseme amina. Wale wachungaji wa kule pamoja na washiriki wao walioko kule watapokea ukweli kwa furaha. Sasa usikilize, sentensi inayofuata ni nzito. Shetani anajua jambo hili. Anajua. Sasa anasema, na kabla ya kilio kikuu cha malaika watatu kutolewa, yeye huanzisha msisimko katika makundi haya ya kidini, ili wale waliokataa kweli kufikiri kwamba Mungu yupo pamoja nao. Uelewe sasa, kabla ya kufikia hatua ya kilio kikuu, shetani analeta shamra shamra kwenye taasisi za kidini. Ndizo unazoziona sasa zikielea. Naomba uelewe, sisi sio wa kusema litatokea. Sisi ni wa kumwomba Mungu tufahamu kwamba hiki kinachotendeka sasa ni utimizo wa unabii. Maana Yesu anasema watakuwepo Kristo na manabii wa nini? Wa uongo. Na nilishawaambia juma hili, hata kwa Waadventista wa Sabato wengine wanafanya mambo ya ajabu kabisa. Wanajiita eti yeye ni nabii. Nabii hajiiti nabii, Mungu na watu wa Mungu wanamuita nabii kwa yale anayofanya. Ndio hata huyu Mama White tunayezungumza, kanisa halikumpokea tu mara moja kama nabii, walipima vipimo vya unabii ndio wakasema anafiti tena kwa vipimo vyote. Jamani, kwa vipimo vingapi? Vyote. Akishakosekana kwa kipimo kimoja sio nabii. Kwa hiyo hana nyanyuka kujiita nabii. Mmoja mwaka jana alifanya jambo zito mahali fulani kule NTC. Sijawahi kuliona katika uchungaji wangu. Kulikuwa na huduma ya changizo. Alafu yeye ndiye alikuwa mgeni rasmi ameitwa. Alafu sasa ilipofika ya yeye kusimama, kulikuwa na viti vitatu, walikuwa wamekaa wakurugenzi watatu. Nilikuwepo. Alafu anawaambia wale wakurugenzi, wewe na wewe na wewe tokeni hapa. Maana hicho kiti anakaa Mungu Baba, hicho anakaa Mungu Mwana, hicho anakaa Mungu Roho Mtakatifu. Sasa kwa ajabu wale wakurugenzi nao wakatoka. Vile viti eti vikakaa wazi pale, eti amekaa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baadaye huyu mkurugenzi mmoja alipokuwa anaendelea kumsomea mafungu akitembea naye, sijui alichoka, akaenda akakaa kwenye kile kiti, akafokewa, akaambiwa toka, unakaa kwenye kiti cha Roho Mtakatifu. Naye akatoka. Ilipofikia hapo baadaye nilimfuata yule mkurugenzi nikamwambia, kumbe na wewe akili yako imeharibika kiasi hiki. Yaani unaambiwa kitu ambacho unadhalilisha uungu mpaka na wewe unakubali. Kwamba tunapofanya mikutano yetu hapa, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanawekewa viti kama mzee wa kanisa na shemasi na mchungaji. Na bahati mbaya watu wa namna hiyo washiriki wengi wanawapenda sana, na wanapenda sana kwenda kuombewa na watu wa namna hiyo. Na mtu wa namna hiyo ninamfahamu, wala sitamtaja, lakini anaombea watu mpaka anaombea kwa chumvi na maji ya baraka. Naomba uelewe mahali kanisa lilikofikia. Yesu alisemaje? Nyakati za mwisho zitakuwepo nyakati za nini? Za hatari. Na anasema wengi watajitenga na imani. Anaposema watajitenga na imani, hazungumzi habari ya makanisa yale kule, anazungumza habari ya kanisa la masalio la unabii wa Biblia. Sasa anasema shetani anajua hayo, na kwa sababu anajua hayo anafanya nini? Sikiliza anachofanya. Anatumaini kuwadanganya waaminifu na kuwafanya waamini kwamba Mungu bado anafanya kazi kwa ajili ya makanisa hayo. Lakini nuru itang'aa na wote walio waaminifu wataondoka katika makanisa yaliyoanguka na kusimama pamoja na masalio. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usikilize, ni nini sababu ya matengenezo bandia? Kwenye kitabu cha Pambano Kuu, Great Controversy, kurasa 464 kuanzia aya ya kwanza, anasema licha ya kuenea kwa kupungua kwa imani na uchaji, bado wapo wafuasi wa kweli wa Kristo katika makanisa haya. Huko kwa Lutherani, kwa Pentekosti, Anglikana, Waislamu, wa Jehova, bado wapo watu waaminifu. Halo? Kilichoharibika ni mfumo, sio watu. Bado Mungu anawahitaji. Yesu alisemaje? Ninao kondoo wa zizi hili ambao hawako hapa. Anasema nitakwenda niwalete. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema hayo makanisa bado yana hao watu. Sasa ngoja nikwambie ushuhuda. Mmoja aliye kule Dodoma aliposikiliza na hubiri hili kwenye redio na kwamba kuna wakati utafika ili sasa ndio waje, ananiambia sasa mtumishi, si mimi uniache tu ili ningoje wakati huo. Nikamwambia una uhakika gani wa kufika huo wakati? Una habari ya kifo chako, utakufa lini? Alafu nikamwambia unajuaje kwamba Mungu anataka akulete mapema ili usaidie na wengine? Maana Mungu anakusudi kwa kila mmoja. Kwa hiyo anasema huko wapo walio waaminifu, na ukiwatazama kweli wanafanya mambo hata wanatuzidi wengine tulio ndani ya nini. Juma hili tumejifunzaje? Ni wale ambao hata kengele ikigongwa anakimbia kabla kitubio hakijaanza, ameshaingia ndani. Lakini wewe uliye Mwadventista Msabato, kwani kanuni za Waadventista wa Sabato siku ya Sabato zikoje? Walimu wa shule ya Sabato saa 2 kamili wanatakiwa waanze darasa. Ni kweli au si kweli? Lakini saa 3 kamili waumini wote tunatakiwa tuwe kanisani. Ina maana ukija baada ya saa 3 umeshachelewa. Na unajua kauli ya mwisho Mungu atakayotamka ili mlango wa rehema ufungwe, hata sema umezini mno, hata sema umesema uongo mno, hata sema umevunja sabato mno, kauli ya mwisho Mungu atakayosema ni hii: umechelewa, umechelewa, umechelewa mno. Kwa hiyo wachelewaji hawaendi wapi? Mbona hamuitikii jamani, hawaendi wapi? We kazini unang'ang'ana usifukuzwe kazi, unawahi. Lakini kanisani, halo, kanisani unasema hamna sababu. Na wengine hapa wanangojea tu hubiri la saa 5. Kwenye shule ya Sabato hana habari. Nataka kuambia kwa kanisa la Waadventista wa Sabato, kinachotufanya tuwe imara ni shule ya Sabato. Maana tunajadili lesoni, tunaulizana maswali hivi, na msamiati huu unasemaje na huu unasemaje. Hapo ndipo tunapotoboa vizuri. Sasa anasema kabla ya adhabu ya mwisho Za hukumu za Mungu kuijilia dunia, kutakuwa na miongoni mwa watu wa Bwana uamsho wa utauwa wa asili ambao haujawahi kushuhudiwa tangu nyakati za mitume. Sasa ameshageuka kwamba ni miongoni mwa watu wa nani? Wa Bwana, akizungumza kwa makanisa moja baada ya jingine, yale makanisa ya masalio ya nabii wa Biblia. Anasema roho na nguvu za Mungu zitamiminwa juu ya watoto wake. Wakati hao wengi watajitenga na makanisa yale ambayo upendo wa dunia hii umechukua nafasi ya upendo wa Mungu na neno lake. Wengi, wawe wachungaji au waumini, watapokea kwa furaha kweli kuu ambazo Mungu ameagiza zitangazwe wakati huu ili kuandaa watu kwa ajili ya kuja kwa pili kwa Bwana. Sasa anachozungumza ni nini? Kumbe mimi na wewe ndio tunawachelewesha wale. Alo, nimesema sisi ndio tunafanyaje? Kwa hiyo unapoenda kualika kwaya ya dhehebu fulani, alafu wanakuja wanahudumu hapa kama wahudumu, cha kwanza wanajisikia kwamba wao na sisi ni kitu kimoja. Kwa hiyo tunawachelewesha kufanya maamuzi kwamba kule waliko sio sahihi. Cha pili, watakaoumia sehemu kubwa ni nani? Ni wavulana na wasichana. Maana hiyo kwaya itakapokuja ikiendelea kuimba hapa, wataanza urafiki wa uchumba na wataolewa kule au wataoa kule, na bado Biblia imebaki pale pale, usifungiwe nira na asiyefanya nini, na asiyeamini. Sasa watafanya hilo, lakini aliyeliendekeza ni nani? Ni kanisa kwa kuita hiyo kwaya. Wa pili watakaoumia sehemu kubwa ni nani? Ni hawa watoto. Kwa nini? Mtoto mpaka afikishe miaka 7 hajui tofauti ya madhehebu. Halo? Hajui tofauti ya nini? Mimi na wewe ndio tunaopaswa kuwaambia kwamba hiyo sio sahihi, hiyo sio sahihi. Kwa hiyo unapoleta hiyo kwaya sasa wanafanya wao wataona ni ya kawaida, kwa hiyo hawaoni kama kuna shida. Lakini anasema kama tutasimama imara, uamsho wa kweli kama ulivyokuwa wakati wa Pentecost, wakati wa mitume, wale walio kule, anasema wengi watausikia ukweli. Na sasa itakuwaje? Ataifanya ionekane kana kwamba, sikiza, shetani anajua, anasema adui wa roho hutamani kuzuia kazi hii. Yaani shetani anatamani azuie ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato kusiwe na uamsho wa kweli, kusiwe na matengenezo ya kweli. Maana anajua hapa tu mambo yakaenda sawa, wale walioko kule watatimka kuja huku. Halo, tunaenda pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo anasema shetani atazuia. Na sasa anazuia wapi? Hazuii wale, anazuia wapi? Hapa. Sasa anazuiaje? Atajaribu kuzuia kwa kuanzisha bandia. Anazuia kwa kufanyaje? Yaani kule ameshaanzisha bandia, wanachemka. Huku nako anaanzisha bandia. Ndio maana tulijifunza juma hili, hakuna ibada ya kweli ya kusisimka. Na nikawaambia wengine hata anakuja ni mhubiri anahubiri, lakini wakati huo huo akihubiri watu wa vyombo pale wameweka kamuziki kalaini kwa mbali. Sio sahihi katika ibada wala katika mahubiri. Maana watu wataacha kusikiliza maneno, wataanza kusikiliza hako kamuziki kanakoendelea. Mungu haabudiwi kwa msisimko. Ndio maana tulijifunza kwamba hasa mhubiri ameshaita watu kwa ajili ya wito. Hajakuambia wewe wa kinanda kwenye wito utapiga wimbo, usipige, na wewe umeitwa kwa wito.
Ni mpaka muwe mmepatana na mhubiri kwamba utapiga, maana na wewe huo wito unakuhusu. Jamani, haleluya. Na unajua nazungumza hivi kwa sababu wakati mwingine wale rafiki zangu wa vyombo huwa mnazidiwa. Ukishasikia mchungaji ameitisha wito, anasogea kwenye keyboard. Na hamjapatana na mchungaji, ameitisha wito. Ina maana tayari na wewe wito unakuhusu. Ni mpaka atakapokuwa, maana saa hiyo Mungu hataki kusikia sauti ya chombo. Saa hiyo anataka kusikia ya watu wanaotubu mbele zake. Jamani, haleluya. Haleluya. Lakini shetani anaingiza hivyo vitu vya msisimko. Anavileta katika kipindi hiki cha matengenezo bandia. Ili azuie wale, lakini na huku tena analeta shida. Atafanya ionekane kana kwamba baraka maalum za Mungu zimemwagwa. Kutadhihirika kile kinachodhaniwa kuwa ni mwamko mkubwa wa kidini. Umati mkubwa wa watu utajivunia kwamba Mungu anatenda mambo makuu kwa ajili yao. Kumbe kazi hiyo ni roho ya mwingine. Chini ya kivuli cha dini, shetani atatafuta kupanua ushawishi wake juu ya ulimwengu wa Kikristo. Shetani katika hatua hii ya mwisho haji kama shetani, anakuja kama mhubiri tena maarufu. Halo, mhubiri tena wa namna gani? Maarufu, anayependwa sana na watu, lakini asiyesimama katika kweli. Anasema katika miongoni mwa miamko mingi ya kiroho iliyotokea katika nusu karne iliyopita, Mama White wakati anapoandika nusu karne ilikuwa imepita, nguvu zile zile zimekuwa zikifanya kazi kwa kiwango kikubwa au kidogo, ambazo zitaonekana wazi katika harakati kubwa zaidi za siku zijazo. Sasa anasema nini? Kuna msisimko wa kihisia, mchanganyiko wa kweli na uongo ambao unafaa sana kuwapotosha watu. Anasema hata hivyo hakuna anayehitaji kudanganyika. Kwa mwanga wa neno la Mungu si vigumu kutambua asili ya harakati hizi. Kwa hiyo usalama wetu ni kusimama kwenye neno. Sasa anasema hivi, popote ambapo watu wanapuuza ushuhuda wa Biblia, na tulijifunzaje katika Ufunuo 19:10, maana ushuhuda wa Yesu ni roho ya nini? Sasa anasema mahali popote ambapo watu watapuuza ushuhuda wa Biblia na kugeuka kutoka kwenye kweli zilizo wazi zinazojaribu nafsi na kudai kujikana pamoja na kuachana na mambo ya dunia, tunaweza kuwa na hakika kwamba baraka za Mungu hazijatolewa huko. Naomba tuelewe hivi, huu sio wakati wa kubembelezana, ni wakati wa kuambiana ukweli ili tuokolewe. Anasema na kwa kanuni ambayo Kristo mwenyewe ametoa, mtawatambua kwa matunda yao, katika Mathayo 7:16. Ni dhahiri kwamba harakati hizi si kazi ya Roho wa Mungu. Sasa niombe kutoa tahadhari moja. Unajua, akaja mhubiri ambaye ametoka dhehebu lingine, sio Mwadventista Msabato, ni rahisi kusema sio kweli kwa sababu mnajua sio mchungaji wenu. Lakini akaja mchungaji aliye Mwadventista Msabato na ameshaingiliwa tayari na shida, hapo ndipo shida kubwa ilipo. Na kwa taarifa yako, shetani hatumii wale wa hivi hivi, anatumia ambaye mmeshajenga tumaini kubwa kwake. Anapomgeuza watu wote wanataka kusikia tu hiyo sauti, kumbe ameshaenda pembeni. Ndio unashangaa mtu anahubiri ameshaaminiwa na watu kabisa, Lakini unashangaa anakuja kanisani anasema kuna roho nyingine inayonena nje ya mwanadamu na hiyo roho bado ni yake. Alafu watu wanasema amina. Halo? Au anakuja kambi limeshanoga, unaambiwa sasa wewe bwana ulete vitu ulivyo navyo huko. Kama wewe ni mkulima ulete mahindi, kama wewe ni mfanyabiashara ulete kama ni karanga zako, kama wewe sijui unafundisha huko ulete na madaftari ya shuleni, kama wewe uko kwenye ofisi ulete vile vitu vya ofisi ili tuviombee. Hayo sio maombi sahihi kwa watu wanaokwenda mbinguni. Hapo tayari kuna shida imeingia. Tulisomaje? Hotuba yangu ya kwanza ilisemaje? Tunapofika mwisho wa wakati watu watapenda vitu kuliko kweli. Unawaaminisha watu kwenye kubarikiwa kuliko kuachana na dhambi. Halo? Shida ni hii, sisi washiriki tunapenda sana hizo shamra shamra. Na mnasema mwaka huu tulipata mhubiri mzuri kweli, tulibarikiwa. Siku moja alikuja mmoja pale Same. Hakuwa anatoka Tanzania, alikuwa ametoka Kenya kwenye makambi. Shamra shamra zikaendelea, akasema Ijumaa wote mtapakwa mafuta. Na mchungaji wa mtaa akatekwa akaenda kununua mafuta ya kupaka mafuta kambi lote. Nilikuwepo. President alikuwa Pastor Ijiko. Tukamwendea wachungaji pale ofisini, tukamwambia Pastor Ijiko, saa ya kuacha upresident imefika usipokemea hili. Maana hii haipo katika neno la Mungu. Tukakaa naye, tukaomba, tukaleta na dokumenti zilizotoka General Conference namna ya kuombea watu na kuwapaka mafuta kwamba hii haiko sahihi. Maana hata hivyo Biblia inasema wazi kwamba kama mtu ameugua hawezi, aite wazee wa kanisa waweke mafuta. Na swala la kuwekewa mafuta sio kitu cha kirahisi, maana hapo unamwandaa mtu aungame dhambi zake zote, na kama ni mgonjwa kweli anaweza akapona au akalala, lakini alale mikononi mwa Bwana. Sio kwamba mkutano wote unapakwa mafuta. Ukishasema mkutano wote unapakwa mafuta, hao ni akina Mwaiposa. Mutapewa mashetani wote. Ile ya nini? Ile ya vitu haipo. Kwani Biblia inasemaje? Siku sita fanya. Alafu baada ya kazi anasemaje? Zaka ni mali ya nani? Na sadaka nazo. Hatutoi zaka na sadaka ili tubarikiwe. Tunatoa kwa sababu tumekwisha kubarikiwa, tunamtambua aliyetubariki. Hatuchezi kibati na Mungu. Sio bahati nasibu. Hiyo sio theology sahihi ya uwakili, la hasha. Kwamba unaleta vitu vyako na nini na nini ili sasa ukibarikiwa ulete. Mungu ndio maana anasema kila mmoja atatoa kwa kadri alivyobarikiwa. Unaleta kumtambua aliyekubariki. Maana zaka ni kutambua kwamba yeye ndiye muumbaji, sadaka ni kutambua kwamba ni muumbaji lakini ni mkombozi. Halo? Kwa hiyo hatutoi ili tubarikiwe, tunatoa kwa sababu tumekwisha kufanya nini? Kubarikiwa. Kuna zoezi lingine nalo linafanyika, sijui mmelichukuaje. Wewe lichukua unavyolichukua, lakini sio sahihi. Wewe unaanzisha biashara yako, mchungaji au mzee wa kanisa anatakiwa aje akuombee mibaraka kwenye biashara yako, sio kuweka biashara wakfu.
Ukiweka wakfu, chochote kitakachotoka sentence, shilingi ya kwanza mpaka ya mwisho, yote inatakiwa iende kanisani. Maana ya kuweka wakfu, hicho kitu kimewekwa 100% ni cha Mungu, sio cha kwako tena. Habari ya jioni. Nyumba inaombewa kwamba Mungu amekusaidia umejenga. Ukisoma kwenye kanuni za wachungaji, ukisoma kwenye kanuni ya wazee, inasema mnaenda, lakini inaeleza wazi kwamba wanaoombewa hasa ni wale waliojenga nyumba, na ili waelewe kwamba Mungu anawajengea nyumba wapi? Mbinguni. Unakwenda kutoa mbaraka, sio kwamba unaenda kuiweka nini. Ndio maana Biblia inasema kilichowekwa wakfu hakiguswi, ni cha Bwana milele. Kwa hiyo kama umejenga nyumba unataka iwekwe wakfu, I say tutakushukuru kwamba tumepata nyumba ya mchungaji kwa haraka. Hey, si imewekwa wakfu, ni kwa Bwana. Wewe unaenda kuombea tu kwamba Mungu amemsaidia, amejenga, na sasa Mungu amlinde kwenye hii nyumba, sio kuiweka wakfu. Ndio maana tunapaswa kuelewa hiyo misamiati, hizo terms za Biblia tunapaswa kuzielewa na application zake. Vinginevyo unaweza ukafanya kitu ukifikiri uko sahihi, kumbe umewaingiza watu kwenye chaka zito. Halo? Hata watoto hatuwaweki wakfu, tunawabariki. Ni siku ya kubariki watoto. Hana mtoto wake yeye aliwekwa wakfu kwa sababu gani? Nadhiri yake ilisema, huyo utakayenipa nitampeleka kanisani. Ndio maana Samueli alipelekwa moja kwa moja, hakukaa tena nyumbani kwa Hana, maana alishawekwa wakfu. Akina Samsoni waliwekwa wakfu katika huduma hiyo ya uamuzi. Watoto, Biblia inasema nini? Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, maana walio mfano wa hawa mfalme wa mbinguni ni nini? Anasema akawakumbatia akawabarikia, sio akawakumbatia akawaweka wakfu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mambo tunayopaswa kuelewa. Ngoja nieleze na hili tena. Wakati wa meza ya Bwana, sisi hatufanyi Pasaka. Yesu alishasema natamani kuila ya mwisho, na akasema sitakula tena mazao hayo ya mzabibu mpaka nitakapokula pamoja nanyi mpya katika ufalme wa Baba yangu. Yesu akaanzisha kinachoitwa meza ya Bwana, Lord's Supper. Pasaka, kama mnataka kula Pasaka, inaliwa siku 7. Halo, inaliwa siku ngapi? 7, sio siku moja. Lakini tena wakati wa meza ya Bwana ina utaratibu wake. Naongea hayo mimi sijajua huku muongozo, maana bahati nzuri nimekuja na nitaondoka hatujala meza ya Bwana. Lakini sikiliza ndugu yangu, haviliwi pamoja. Ukishakula pamoja umekunywa tu chai na mkate. Bwana nitazama we. Kwani Biblia inasemaje? Anasema akaanza kwanza mkate, akaubariki, akaumega, akawapa, wakala. Alipomaliza asema kikombe nacho hivyo hivyo, Alafu akakibariki akawapa. Kwa hiyo mkate unaliwa, mkimaliza kula mkate ndipo anayehudumu anatoa somo la divai, akimaliza ndio mnagawiwa, ndipo mnakula. Sio kwamba anatoa somo hapo hapo la mkate, alafu anatoa somo hapo hapo la divai, alafu mashemasi wanavipitisha vyote, alafu anauliza wangapi mmepata vyote, alafu mnatumia. Kama mmefanya hivyo hamjala meza ya Bwana, nyie mmekunywa chai. Najua sisi wachungaji ndio tumewapotosha. Na Yesu anasemaje? Mwapotea kwa vile hamyajui nini? Maandiko. Kanuni ya kanisa la Waadventista wa Sabato imesema basi kama mna haraka. Lakini hata sijui mna haraka mnaenda wapi? Wakati kwenye ndoa hapa tumejifunza tumeshaasi mpaka saa 7 usiku. Lakini siku ya meza ya Bwana mna nini? Mna haraka. Asema basi kama mna haraka, mzee au mchungaji atafanya, atasoma habari ya mkate, ataomba, atamega, alafu atawapa mashemasi, watachukua na kikombe ambacho kina divai, atafikisha kwa washiriki. Washiriki watakula mkate wakishikiwa wameshikilia kikombe mkononi. Wakimaliza kula mkate, mzee au mchungaji atatoa somo la divai, ataomba, ndipo sasa wanywe divai. Kwa hiyo kilichorahisishwa ni kugawanya kwa washiriki, si kula na kunywa. Kula na kunywa vinajitegemea kwa wakati wake. Jamaa wana haraka hawa. Wengine nimekuta wakishamaliza hubiri tena wala hawa, wengine nimewakuta ndio wanafanya cha ajabu. Pastor Mchome, wewe hujajua. Wao wakishamaliza tu lesoni wanaenda wanatawadhana miguu, wakija kwenye hubiri wameshamaliza kutawadhana miguu. Mmeitoa wapi? Maana hubiri linalotolewa ni pamoja na kutawadhana nini? Miguu. Na maana yake, na hiyo divai na maana yake, na huo mkate na maana yake. Kanuni ya Waadventista wa Sabato ilichosema, hubiri liwe fupi. Halo, liwe nini? Fupi. Lakini taratibu za huduma ziende hivyo hivyo kama zilivyokwenda. Wengine wamefikia, wamesema kikombe ni kidogo, kwa hiyo wanataka kikubwa. Na ninajua Paulo alikutana nalo kwa Wakorintho, walikuwa wanataka wale washibe. Paulo akawaambia kama una shida mushibe nyumbani, sio siku ya meza ya Bwana. Hatuli kwa kushiba, ni kielelezo kwa ajili ya kifo na ufufuo wa Yesu. Jamani, haleluya. Alafu wengine wanapika mkate mkubwa. Nenda pale kwenye kanuni ya kanisa imekueleza wazi mpaka saizi kwamba ikipikwa hii ya sentimita 10 kwa 10, alafu inagawanya kwa milimita 1 kwa 1, 10 kwa 10, ina maana ndiko kapande anakopewa mtu. Na amesema kakipikwa hivyo inatosha waumini 50. Ina maana kama mna 100 utaongeza mara mbili ya hapo. Ni kasaizi kalikowekwa. Tena anasema kawekwe alama na uma au na kisu, ili mchungaji au mzee anapomega anamega kwenye vile ambavyo vilishawekwa tayari vya kumega. Kwa hiyo hata shemasi anajua nimepika mikate mingapi, yani kwa watu wangapi, kwa hivyo vipande. Sio mtu anakula likipande likubwa. Wewe una uchu wa mikate, kapike nyumbani kwako, sio meza ya Bwana.
Tumeenda mbali. Halo? Bwana na atuokoe. Lakini najua washiriki hamna shida, maana hakuna mshiriki aliyeanzisha. Walioanzisha ni sisi nani? Wachungaji. Ndio tumeleta taabu. Sasa sikiliza. Neno bado linaendelea, linasema hivi. Sasa usikilize. Kwamba kama tutafanya hivyo, hapa ndipo palipo siri ya ukosefu wa roho na nguvu za Mungu katika miamko ya kiroho ya siku zetu. Kuna katika madhehebu mbalimbali watu mashuhuri kwa uchaji wao ambao wanatambua na kusikitikia jambo hili. Sasa sikiliza, anatoa historia ya profesa mmoja anayeitwa Edward Park. Alipokuwa akieleza hatari za kidini za wakati huu, alisema kwa ustadi. Sikiliza, ninanukuu profesa alivyosema. Chanzo kimoja cha hatari ni kupuuzwa kwa madhabahu katika kufundisha sheria za Mungu. Anachozungumzia hapa ni nini? Wahubiri wengi sasa tumeacha kuhubiri sheria ya nani? Ya Mungu. Anasema zamani madhabahu ilikuwa ni sauti ya dhahiri. Wahubiri wetu mashuhuri zaidi waliapa mahubiri yao ukuu wa ajabu kwa kufuata mfano wa Bwana na kuipa sheria maagizo yake na vitisho vyake nafasi ya kwanza. Walirudia misemo miwili mikuu kwamba sheria ni nakala ya ukamilifu wa Mungu na kwamba mtu asiyeipenda sheria hawezi kupenda Injili. Kwa maana sheria kama Injili ni kioo kinachoakisi tabia ya kweli ya Mungu. Hatari hii, yani hatari ya watu wasipohubiri katika kweli za Biblia ni ipi? Inasema hivi, hatari hii inasababisha nyingine. Yani kama tumehubiri isivyo, hatari nyingine ni ipi? Ni ya kudharau ubaya wa dhambi. Halo, ni kitu gani? Jamani, kudharau kitu nini? Yaani tunaposimama kwenye mimbari tukishusha kweli za Biblia, hatari inayofuata tutahafifisha hata swala la hatari ya dhambi. Sasa anasema ndivyo kutotii kwake kunavyokuwa kosa kubwa zaidi. Pastor, karibuni. Kwa hiyo unapodhalilisha mimbari na kutoeleza kweli za Biblia, hatua inayofuata utahafifisha kukemea nini? Dhambi. Kwani tulisoma nini kwa juma hili? Yesu anasemaje? Yeye nayempenda namkemea na kufanya nini? Na kumrudi. Wewe fikiria mama au baba nyumbani asiyekemea makosa, hiyo familia itasimama? La hasha. Na kanisa lolote lisiloshughulikia nidhamu, mnajua imeitwa nidhamu, lakini mwongozo wa kanisa, kanuni inasema marudi. Ukishaambiwa marudi, maana yake nidhamu. Unajua neno nidhamu ambalo ni discipline limetoka kwenye mzizi mmoja na disciple. Ukifanya nidhamu, ina maana unamrekebisha huyu mtu atembee katika barabara iliyo sahihi. Ndio maana Methali 22:6 anasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha mpaka atakapokuwa mzee. Ukienda kwenye lugha ya asili ya Kiebrania anasema mpe mtoto nidhamu. Yale ya kurekebisha urekebishe, yale ya kuendeleza vizuri uyaendeleze. Sasa anasema kama kwenye mimbari zetu badala ya kuhubiri neno la Mungu, kweli za Biblia, tunadharau na kuanza mikeke mingine. Sasa shida inayofuata ni kudharau ubaya wa dhambi, ukubwa wake na uzito wake. Kwa kadri ambavyo amri ni ya haki, ndivyo kutotii kwake kunavyokuwa kosa kubwa zaidi. Sasa anasema aidha, hatari nyingine inayohusiana na hizo tayari Zilizotajwa, sikiliza, ni ile ya kudharau haki ya Mungu. Jamani, kudharau kitu gani? Mwelekeo wa madhabahu za kisasa, sikiliza, ni kuondoa haki ya Mungu kutoka kwenye wema wake na kugeuza wema huo kuwa hisia badala ya kanuni. Prism mpya ya theolojia inatenganisha kile ambacho Mungu ameunganisha. Sasa swali anauliza huyu profesa, anasema hivi, je, sheria ya Mungu ni nzuri au ni mbaya? Sema ni nzuri. Basi haki ni nzuri pia, kwa maana ni tabia ya kutekeleza sheria. Kutokana na desturi ya kudharau sheria na haki ya Mungu, pamoja na ukubwa na uzito wa kutotii kwa mwanadamu, watu, sikiliza, hujikuta kwa urahisi wakidharau neema iliyotolewa ili kufanya upatanisho kwa ajili ya dhambi. Yaani tunapoanguka kwa kimoja, tunaangukia kwa kingine. Mwisho hatuelewi kile Yesu alichotufanyia. Na anasema hivyo Injili inapoteza thamani na umuhimu wake katika fikra za wanadamu. Na muda si mrefu wanakuwa tayari kivitendo kutupilia mbali Biblia yenyewe. Yaani tunapoanza taratibu taratibu taratibu. Asubuhi tulikagua hapa kwamba hata watoto wetu wengi hawana nini? Biblia. Ina maana huko mbele kama ndiye mzee wa kanisa, ndiye mchungaji, ndiye shemasi, atahubiri bila kuinukuu nini sasa? Anakwenda mimbarani ana gazeti la Kasheshe. Alafu anasema simesoma kwenye taarifa ya habari. Kwa hiyo anakuja huku kutuambia taarifa za nini? Za habari. Kwa hiyo unapaswa kuelewa na kufahamu. Sasa uelewe hivi kwamba walimu wengi wa dini hudai kwamba Kristo kwa kifo chake alifuta sheria na kwamba watu sasa wako huru kutokana na matakwa yake. Wapo baadhi wanaoionyesha sheria hiyo kama nira nzito. Sasa na wewe usije ukaja tena unahubiri kama ni kuna uzito. Ni kinyume chake. Na kinyume chake wanatukuza uhuru unaodaiwa kupatikana chini ya Injili. Sasa sikiliza. Lakini manabii na mitume hawakuitazama sheria takatifu ya Mungu kwa namna hiyo. Daudi alisema, nitatembea kwa nafasi kwa kuwa nimezitafuta amri zako. Mtume Yakobo aliandika baada ya kifo cha Kristo, anaitaja amri 10 kama sheria ya kifalme. Na Yohana wa Ufunuo nusu karne baadaye kusulubiwa kwa Kristo anatamka baraka, asema wafanyao amri zake wapate kuwa na amri ya kula matunda ya mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Kwa maana hiyo tunapaswa kuwa na mahubiri yenye uwiano kati ya neema na sheria ya Mungu. Haleluya. Neema haikuja kuondoa sheria, imekuja kutusaidia kutimiza sheria. Haleluya. Sio mzigo, ni mzigo kwa sababu ya hali yetu ya dhambi. Lakini tukimpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Mungu hatoi kitu ambacho hatoi nguvu ya kukitekeleza. Akiagiza kitu ameshatengeneza barabara ya kukitekeleza. Mimi na wewe ni kuitafuta hiyo njia ili kuokolewa. Amen. Haleluya. Kwa hiyo matengenezo bandia tutayaona kwa wale ambao tutaendelea, lakini sikiliza, yanaleta msisimko. Yanaleta nini? Ndio maana unakuta watu wanahubiri kwa msisimko, wanaimba kwa msisimko, wanaeleza mambo kwa msisimko. Tutajifunza hapa kwamba neno la Mungu linasema hata wimbo huo umetulia, usiweke tuni ambayo watu wanakwenda mpaka wanaanza kusisimka. Ibada ya mbinguni haiko hivyo. Wale maserafi wanafunika nyuso zao kwa adabu, wanatulia. Tukija kanisani tutulie kabisa, maana tunasikia sauti ya Mungu. Wimbo uwe umetulia, sio unasisimua watu. Badala ya kukamata maneno wanaona vitendo unavyofanya. Ibada ya kweli haiko hivyo. Hivyo vimekuja kwa sababu ya matengenezo bandia, ili shetani aone kana kwamba siku hiyo mmebarikiwa sana, kumbe ndipo wamewaingiza kwenye chaka na kesho watawaingiza kwenye msitu mnene.
Jioni ya leo wangapi wanasema Bwana tusaidie tuzame katika maandiko? Maana unaposikia unabii alafu na juma la uchapaji, maana yake ni kuzama kwenye Biblia na kuzama kwenye unabii. Maana niliwaambia kwamba msafiri wa kimataifa anakuwa na mambo makubwa mawili, ramani na ratiba. Na ramani ni Biblia, ratiba ni roho ya unabii. Kama ni kusudi lako, kwa nini usisimame tunapofunga? Na kwa neema ya Bwana tumetembelewa na mtumishi wa Mungu, president wetu. Tunaomba aje atukabidhi kwa Bwana.
Tuombe. Mungu wetu, Baba yetu uishiye mbinguni, asante sana, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako kupitia mtumishi wako. Ameongea vitu vya msingi ambavyo tunatakiwa kuishi kwavyo. Watoto wako tumesikia neno lako, tupe uwezo na nguvu ya kuliishi neno hilo. Tunashukuru kwa ajili ya Pastor Kimbute na tunashukuru pia kwa ajili ya waumini wote ambao walikubali kukaa kwa utulivu na kuyasikia maneno haya. Sasa asante, tunakushukuru, tembea nasi ukituongoza kwa Roho yako Mtakatifu kuliishi neno lako. Asante kwa ajili ya mkutano huu, tunakushukuru na kukiamini haya kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Jumamosi iliyofanyika meza ya Bwana tulitoa somo la kutawazana miguu, tukaenda kutawazana miguu, tukaja tukagonga chai. Ndio tumerekebisha sasa. Tutaendelea kufanya matengenezo, si ndivyo jamani? Na itaanzia kwa kiongozi, mchungaji na wazee, lakini kuifanya ibada ya meza ya Bwana kuwa fupi nzuri ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo tutaendelea kufanya hivyo, kuboresha siku hata siku, na kila neno linaponenwa mimi binafsi linanipa hatua moja kwenda kufanya uchunguzi zaidi. Kwa hiyo tushukuru sana kwa neno ambalo pastor na mtumishi wa Mungu Pastor John Kimbute, wao ni masinia katika kanisa, wazee ambao kwa kweli ni mbaraka mkubwa. Tutakuwa tukifanya kila siku kujilisha neno juu ya jambo fulani. Ni muhimu sana. Asante sana Pastor kwa kupata nafasi hiyo. Niombe sasa ni fanye utambulisho mfupi, maana sasa tulikuwa tunaenda kufunga hiki kipindi, lakini Bwana ametubariki kupata mgeni na kiongozi wetu, mwenyekiti wa jimbo letu la field hii ya Indian Ocean, Pastor Chaboma yuko hapa. Tafadhali Pastor, karibu wasalimie watu wa Mungu. Tulikuwa tunaendelea na juma la uchapishaji na roho ya unabii ambalo tulikuwa tunahitimisha leo jioni, japo pastor huyu yuko maeneo haya na atakuwa anaenda kanisa jingine la sile hili, atakuwa anaendesha juma hili jioni ya leo anafungua.